Wailers yavunjika kutoka kwa Petter Tosh na Bunny Livingston Wailer, huku kuingia wanamuziki wengine. Na hiyo ilikuja mnamo mwaka 1973 baada ya The Wailers kutoka katika ziara yao huko London, Uingereza. Bunny Wailer alionyesha wazi hakuwa na nia ya dhati ya kuendelea tena na kundi hilo la The Wailers. Petter Tosh, yule kijana mrefu aliyejiamini, mbishi, asiyekubali kudhalilishwa, pia hakuwa na nia ya kuendelea na kundi hilo. Na hiyo ya kuvunjika kwa kundi hilo ilikuja baada ya pale redio, matangazo na magazeti ya kibepari hayakutaka hata kabisa kukubali ya kwamba mafanikio ya kundi la The Wailers yalikuwa ni juhudi za wote kwa pamoja. Daima vyombo hivyo viliweza kuonyesha kuwa kila kitu kiliweza kufanywa na Bob Marley na hawa wengine walikuwa ni vijana wake tu, na huu haukuwa ukweli bali ni uongo, ni uongo uliowaudhi Bunny pamoja na Petter Tosh. Hata kama Marley alikuwa kiongozi, wenzie pia walikuwa na umuhimu mkubwa sana na walifanya kazi kubwa. Tosh pamoja na Bunny Livingston walikuwa si waimbaji wa muziki tu, bali pia watunzi wazuri wa nyimbo na upiganaji wa vyombo wa Curry pamoja na Aston Barrett, watoto wa mzee Barrett, pia ulikuwa ulionyesha ni wa kudhalilishwa. Bunny akaamua kuwa mkulima, akashika shamba katika sehemu iliyoitwa Bull Bay, akiwa na ndoto moja ya kuzalisha mazao ya chakula na siku moja kuja kuweza kulisha Jamaica nzima. Lakini hakuweza kuachana na muziki, na baada ya muda aliweza kutoa albamu yake iliyojulikana kwa jina la Black Hat Man, ambapo amesema walimuua Lumumba kwa kupigania haki zake, lakini hawatoweza kumuua Rasta. Lakini naye Petter Tosh pia hakuacha kabisa kufanya muziki baada ya kujitenga wala kufa kama baadhi ya magazeti pamoja na vyombo mbalimbali vya habari vilivyodai kiburi chake kiliweza kumfanya amwonee wivu Bob. Lakini Tosh pia aliweza kutoa albamu yake aliyoipa jina ya Legalize It pamoja na Equal Right. Sasa wakasema Tosh si mwanamuziki bali ni mvuta bangi aliyechanganyikiwa anayepigania haki ya ganja. Lakini upuuzi huo haukufika popote kwa Petter Tosh, kwani watu walizipokea vizuri kazi hizo na zikapendwa sana. Adui zake hawakufurahi walipomsikia akiimba na kutukuza Rasta, kutetea ukandamizaji, kutetea Waafrika wa Afrika ya Kusini na kupinga vita dhidi ya ubaguzi wa rangi. Baada ya Peter na Bunny kuondoka mnamo huo wa mwaka 1974, Bob akaanza kutafuta wanamuziki wengine, na hapo aliweza kumpata Al Anderson, Rasta ambaye alikuwa amekaa sana New York, na pia akamtafuta Junior Marvin, Rasta bitozi mtanashati na maridadi, lakini mwenye bidii na moyo usiokata tamaa. Na tena akampata Trony Darwin, kijana ambaye kwa muda mrefu alikuwa akilizimia na kulihusudu sana kundi la The Wailers. Na hapo pia waliweza kuingia kundi la wakina dada lililofahamika kwa jina la The I-Threes, wanawake weusi watatu waliokuwa na sauti nzuri za uimbaji. Nao hawa miongoni mwao walikuwa ni Rita Marley, Judith Mowatt na Marcia Griffiths. Hawa waliwasaidia kundi hilo la Bob Marley katika uimbaji ama back vocal na pia kutunga na kuimba katika nyimbo nyingine. Wanawake hawa wenye vipaji, Judith naye pia aliweza kuja kutoa albamu yake aliyoipa jina la Black Woman. Rita naye hakuweza kukaa nyuma hata kidogo.
Na yeye pia aliweza kuja kutoa albamu yake aliyoipa jina la Who Feels It Know It. Na pia Marcia, kwa kuwa yeye amejithibitishia ana uwezo mkubwa wa uimbaji wa kike mwenye uwezo mkubwa wa kuimba peke yake, kwani yeye aweza kufanikisha kutengeneza santuri ya Bob Marley iliyoitwa Young Gifted and Black. Hili ndilo kundi jipya ambalo lilikuwa na nguvu na azma kubwa sana na ambalo liliweza kutengeneza album ya Natty Dread, albamu iliyowatia moyo Rasta na kuwajaza hamasa vijana weusi wa Ulaya na duniani kote, kwani albamu ya Natty Dread ilitoa muziki uliokomaa, muziki ulionyoka na muziki wenye kilio cha azma, muziki ulionyesha kujiamini na majivuno ya mtu aliyejua alifanyalo. Muziki huo pia uliweza kuonyesha matatizo ya Rasta huko Jamaika, ambako sheria kadhaa ziliweza kuwapinga Rasta hao. Muziki pia huo uliweza kuonyesha shida na raha za maisha ya mjini, ukawataka watu weusi wajiulize wapi walipotoka na asili yao pamoja na tamaduni zao. Muziki pia ulizungumzia mahaba na mapenzi, umaskini na mapinduzi, taharuki na kuazimia uchungu, hasira. Mfano, sikiliza kama wimbo No Woman No Cry, Natty Dread na Tropical Blues. Nyimbo hizo ziliweza kubeba hadhma kubwa na ukombozi dhidi ya Bob Marley. Na hii ni Usichokijua, na nilokuletea masimulizi haya ni mimi Morris Samson. Acha kujipoteza, jamii na kuhitaji.